Wizara ya Fedha imemwagiza Kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuwasimamisha kazi watumishi zaidi ya 20 wa mamlaka hiyo kupisha uchunguzi kufuatia tuhuma kadhaa ikiwemo kusaidia mbinu za kukwepa kodi kama kuhamishia malalamiko kitengo cha programu za kodi ama kodi husika zifutwe kabisa kupitia kitengo cha kuchakata takwimu data process. Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango ametoa agizo hilo jijini Dodoma mbele ya viongozi waandamizi wa Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika mkutano wa pamoja uliolenga kukumbushana majukumu husika, ambapo amewataja watumishi hao kwa majina kutoka mikoa ya kikodi ya Tanga, Rukwa, Shinyanga, Dodoma, Kigoma, Songwe, Kilimanjaro, Njombe, Lindi, Kagera na Ilala.
Wananijeruhi kweli, yaani nasikia moyo wangu nakuwa na madonda. Yaani this country ambayo tunahangaika na maskini hawa tunaotakiwa tuwapelekee maji, tuwapelekee dawa, walau watoto wao wasome mpaka form 4 bila ada, and yet people do this ndani ya mamlaka. Kwa wote niliowataja kwa majina, ninakuagiza Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania uwapumzishe kazi, relieve them from duty kuanzia tarehe 15 Disemba 2020, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 37 ya kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003.
Katika hatua nyingine, Dr. Mpango amemwagiza mkuu wa idara ya mambo ya ndani ya TRA kuwachunguza watuhumiwa wote ndani ya siku 90 na kupatiwa nakala ya uchunguzi na hatua zilizochukuliwa dhidi yao.
Najua hatua hii ni chungu kwa wahusika, lakini maendeleo ya mama Tanzania hayawezi kupatikana kwa kuchekeana na watumishi wazembe, wala rushwa, wezi na wale wanaokiuka maadili ya kazi na dhamana tulizokabidhiwa.
Miongoni mwa tuhuma nyingine dhidi ya watumishi hao ni kutishia kufunga biashara husika, kudai rushwa, kubambikia watu kodi, kupewa fedha na wafanyabiashara wasifuatilie matumizi ya mashine za EFD. Kutoka Dodoma, Fred Mwanjala, idara ya habari, Maelezo.